Fertilizer subsidy is ongoing,
Akihutubia wanahabari, Daktari Otuoma alisema kuwa hadi sasa magunia takriban 7,000 pekee yamechukuliwa katika kaunti ya Busia ikilinganishwa na kaunti jirani kama Bungoma na Uasin Gishu ambako wakulima wameitikia kwa wingi mpango huo wa mbolea.
but we are not doing very well as a county, because last time I checked, I think we had only done 7,000 bags. Now, what is 7,000 bags compared to, let's say, our neighbors Bungoma here, 400,000 bags. Uasin Gishu, 1 million bags, honestly. And Busia is equally very good agriculturally. So that's why we need to migrate our people to smart agriculture, because 7,000 bags is like nothing. We agreed that we are going to do the last mile distribution for fertilizer. Where we are getting fertilizer, it comes at the National Cereal Station in Malaba. From there, we are taking it to every sub-county. We have it in Mundika, we have it in Butula, we have it in Amukura. So all these are distribution centers to bring it closer to the farmers. But again, even as we do this, the uptake is still very low.
Gavana Otuoma amewahimiza wakazi wa Busia kujitokeza kwa wingi ili kutumia mbolea hiyo kuongeza uzalishaji wa chakula.
We want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help so that we can grow our county.
Wakati huo huo, wakulima wa Busia wamelalamikia ucheleweshaji wa mbolea hiyo ya bei nafuu, wakidai kuwa wengi wao tayari walikuwa wameanza kupanda mimea yao.
Eh.
Aidha, wakulima hao wametoa wito kwa serikali kuhakikisha usambazaji wa mbolea ya kunyunyizia mimea unafanyika kwa wakati ili kuboresha mazao yao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.